Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Leo biidhnillahi jalla wa ala nimekusudia kutanabaisha na kutoa radi dhidi ya maswaafika kutokana na jambo la ghuluu kwa mashekhe zao. Ni watu ambao wanawanyanyua mno mashekhe zao kupitukia mipaka. Sasa katika unyanyuaji huo wamefikia kiwango wengine wanawaona mashekhe zao kuwa ni muhadithin. Wapo maswaafika kwa kuwa pengine shekhe wake mtu kaenda kasoma mamlaka, kachukua kulia hadithi, basi akija huku anamuita muhadith. Utasikia shekhe wetu sisi ni muhadith. Sasa hawa watu ni wajinga, na ili uweze kubainikiwa kwamba watu ni majahil, hebu bakia na mimi katika raddi hii alqawim, utakuja kubainikiwa kwamba maswaafika ni majuhala tena mno. Katika vigezo vinavyojuza kwamba hawa watu kweli ni majahil, hata maana ya muhadith hawajui, kwa sababu lau kama ingekuwa wanajua wasingesubutu kuwavesha daraja hilo mashekhe zao. Anasema al-Allama Taju Subki rahimahullah kwenye kitabu chake Muidu Ni'am wa Mubidu Naqam, anasema minan nasi firqatun idda'at alhaditha, kuna baadhi ya watu, yani kwenye baadhi ya watu kuna watu wanadai kuwa wao wanajua hadithi au wao ni watu wa hadithi au wao ni muhadithin. Fakanat qusara amriha an-nadharu fi mashariqi al-anwar, ikawa mwisho wa mtizamo wao, yani mtu yule muone kuwa ni muhadithi, basi wanamwangalia wapi? Kumwangalia kwamba kifadhi Mashariq al-Anwar is-Saghani. Fa in irtafa'at ila masabih al-Baghawi, na kama atazidi kuiongezea masabih ya Imam al-Baghawi, dhannat annaha bihadha al-qadar tasilu ila darajati al-muhaddithin, basi wanazania mtu kwa kiwango hiki kashafika daraja la muhaddithin. Wama dhalika illa bijahliha bilhadith, na mtu ayaongei maneno haya kwa sababu mtu tu kahifadhi vitabu hivi kumfikisha daraja ya muhaddithin, amfikishi isipokuwa kwa sababu ya ujinga wake. Falau hafidha man dhakarnahu hadhaini alkitabaini an dhahri qalbin, lau kama angehifadhi huyo tuliomtaja vitabu hivi hapa hivi viwili ndani ya kifua chake, wa dhamma ilayhima min almutuni mithlaihima lam yakun muhaddithan, na akaongezea mfano wa vitabu viwili hivyo katika mutun, basi asingekuwa ni muhadith. Na wa watu hivi vitabu vilivyotajwa hapa ni vitabu vikubwa kama hicho cha Al-Allama Masharikul Anwar cha Saghani. Hiki ni kitabu ambacho kataja gharaibul ahadith na akataja maneno magumu ya ahadithi nyingi, akafafanua. Lakini kitabu cha Imam al-Baghawi pia ni kitabu kikubwa. Sasa katika wao au wanaowaita muhadithini, hakuna mmoja katika wao waliohifadhi Sahih Bukhari wala Muslim wala Sunan Ibn Majah, sembuse vitabu hivi vinavyozungumziwa hapa. Sasa hapa mwanachuoni Taju Subki anasema lau kama mtu angehifadhi viwili na vingine vya ziada yake, mfano wake asingekuwa muhaddith, wala yasiru bidhalika muhaddithan, na awezi kuwa kwa kupitia hivyo ni muhaddith, hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat, mpaka ngamia apenye kwenye tundu la sindano. Maana yake ni kitu ambacho hakiwezekani. Fa in rammat bulugha alghayati, sasa wakitaka kumzungumzia mtu kwamba huyu kashafika kabisa kwenye kikomo fil hadithi, kwenye masala hadithi, ala zamiha, katika madai yao, ishtaghalat bi jami'i al-usul, akishughulika sana jami'i al-usul ya Ibn al-Athir. Jami'i al-usul ndani yake kuna Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Ibn Majah, kutub sita zote zipo. Kwa mtu akishakuja kumaliza hivyo, fa in dhammat ilayhi ulum al-hadith, kisha kakusanya ulum al-hadith libn Salah au mukhtasar al-musamma bitaqrib wa taysir, au mukhtasari yake ambayo inaitwa Taqrib wa Taysir ya Imam an-Nawawi wa nahwi dhalika, na mfano wake. Wa hina idhin yunada man intaha ila hadha al-maqam, basi muda huo wanaanza kuambiana kumzungumzia mtu aliyofika daraja hili bimuhaddith al-muhaddithin, huyu tayari kashakuwa ni muhaddith wa muhaddithin, wa Bukhari al-asr, ni Bukhari wa zama hizi. Wama nasaba hadhihi al-alfadh al-kadhiba, na nani anayeyazungumza maneno haya ya uongo? Fa inna man dhakarnahu, hakika tuliomzungumzia hapa, la yuaddu muhaddithan, hawezi kuhesabiwa kuwa ni muhaddith bihadha alqadar, kwa kiwango hiki. Wa innama almuhaddithu man arifa alasanid, hakika si vinginevyo muhaddith ni mtu ambaye anayejua sanad wal ilal na ilal. Katika fani ngumu sana katika masala ya mustalah ni fani ya ilal, na ndio maana hata watungaji wa vitabu hivyo wamekuwa wachache. Al-Khallali mwanafunzi wa Imam Ahmad, lakini pia Ali ibn al-Madini, baadhi ya ulama wanasema ndio wa kwanza kwanza kuandika kitabu kinachofungamana na Masala ya ilal, ingawa kitabu chake hatujapata, wakafuata na wengine waliokuja baadaye kina Daraqutni na wengineo. Kwa hiyo hapa anasema al-Allama wa arifa al-asanida wal-ilala wa asma'i ar-rijal, wa asma'a ar-rijal, na akajua majina ya watu marwat wal-ali wan-nazil, akajua hadithi ali na nazil. Wa hafidha ma'a dhalika jumlatan mustakthiratan min al-mutun, na akahifadhi pamoja na hayo jumla nyingi sana ya mutuni za hadithi. Wa sami'a al-kutuba sita, na akasikia kutub sita, wa Musnad Ahmad ibn Hanbal, na Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, wa Sunan al-Baihaqi, na Sunan al-Baihaqi, na Mu'jam at-Tabarani saghir na kabir. Wa dhamma ila hadha al-qadar 1000 juz'in min al-ajza' al-hadithiyya, na akaongezea hapo maelfu ya hadithi katika juzuu za hadithi. Hadha aqallu darajati, hii ndio daraja lake dogo. Sasa angalia mtu anayezungumzia hapa vitabu alivyohifadhi hivyo, hili ndio daraja dogo la muhaddith, ndio kashakuwa muhaddith mpaka Jami'ul Usul hainywe. Sasa we shekhe wako wenyewe Sahih Bukhari hajainywa, Riyadhu Salihina pengine hata hajahifadhi, unaanza kumuita muhaddith kama si ghulu nini? Kwa maswaafika wanakurupuka eti utasikia shekhe wetu muhaddithi, shekhe wetu muhaddithi. Wewe unafikiri muhaddithi kwamba ni kitu cha rahisi rahisi tu. Kwa hiyo huu ni ubainifu kwa maswaafika ni majahili majuhala, hawajui hata maana ya muhaddith, na ushahidi wa hayo wanawaita mashekhe zao kuwa ni muhaddithin hali ya kuwa hawajafika level hiyo. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam.